Lakini kuache bure. Ndio maana nimekuja hapa, huyu akae kwako kwa siku hizi.
Sitaki.
Nishakwambia toka tulipotoka huko. Eh bwana, samahani.
Ama tatizo.
Ana njonjo tu.
Tuzungumze. Sasa ndugu yangu, nisikukatishe tamaa. Mimi hapa nilipo mashuka 20 sina. Nipo kwenye simu.
Sawa.
Itabidi sasa kipindi huyu hapa yupo, sababu inabidi abaki kama unavyosema.
Pita bwana.
Ingia ndani, mbona unaweka mambo mengi tena?
Alafu simu haya. Unaona?
Huyu ndugu yangu sasa huyu abaki.
Sawa.
Na hata kama ukitaka siku 3 siku 4, huyu abaki tu hapa hapa kwa sababu
Naona unasaminisha chambo.
ndugu yetu huyu, ndugu yetu hakuna ubaya. Sasa nisikilize ndugu yangu, kama nilivyokuambia mimi hapa mpaka nikatoe kwa wakala. Itabidi niingie ndani, nichukue simu, tutoke wote. Ila tu baada ya siku 2 nirudishie bwana. Unajua sasa hivi mazingira yalivyo.
Yaani wewe simu haya nimekuletea kwa sababu hiyo ni kama bodi.
Na mimi nafahamu. Yaani kwa sababu sisi binadamu tulivyo, nikikupa hela bila kitu chochote utakuwa una uchungu wewe.
Siku hizi kweli kabisa.
Sasa cha muhimu tutoke wote. Mimi niingie ndani kwanza, nichukue simu. Twende kwa wakala.
Na ukizingatia huyo angu wangu kidogo, mashallah.
Lakini hayo mimi siyazingatii, nafumba macho. Wewe ndugu yangu.
Unafuma macho eh? Sawa. Yaani masuala yote ya jela jela yale achana nayo.
Sasa huo ubaya. Huo ubaya ndugu yangu.
Usimfanyie mwenzio. Haina shida.
Nisubiri dakika 2 nakuja sasa.
Sawa, haina shida. Bwana. Oba, kijana mdogo una hela. Maisha mimi si nilipotelea wapi? Nini sasa? Nini sasa? Unataka kwenda wapi? Utajigonga bure na mabeseni hayo. Unamkimbia Ndaza? Leo nataka changu. Nipe changu.
Sina pesa.
Una hela? Usinilembulie macho ya mtoto wa kike. Usinilembulie kabisa macho. Ndaza hafai. Nitakuharibu kama kimbunga. Nataka changu. Nitanyonyoa nywele hizo.
Ila wewe kaka unadai vibaya, watu wote wangekuwa wanadaiwa hivyo, nadhani hata kuna nyumba zao wasingeishi.
Kila nikija unanikimbia hapa. Kila nikija unanikimbia. Leo siondoke hadi unipe changu. Nitakupiga hata mitama leo. Nini? Nini? Nini?
Ila kuna mtu mimi namdai, labda twende mimi nikamlipe kama atanipa.
Sawa, sawa. Tunaenda. Sawa.
Kwani wewe udaiwi au unadai?
Mimi nadaiwa. Ndaza nadaiwa. Wewe mtoto wa kike unakimbia kama boti. Yaani ningechelewa kidogo ningekukosa hapa. Twende huko.
Mbona unanishika kama mgombea?
Twende bwana wewe. Mimi sikuachi leo.
Mbona unanishikilia hivyo?
Mimi habari zako nishazipata, unakimbia kama boti.
Ah, kukimbia mimi siwezi kukimbia deni.
Mimi nakujua wewe.
Ah, bwana.
Hapo.
Ndio hapa tu. Ehe, afadhali nilivyokukuta. Maana nashindwa hata.
Karibuni.
Asante, nimefuata deni langu.
Mr. Ndaza.
Bwana.
Wanadaiana dada. Mbona unajiguma guma kama wanadaiana dada, niambie bwana, nijue tunasaidiana vipi.
Mimi nimemleta tu huyu. Nimemleta, nyinyi malizaneni tu.
Nini wewe unasemaje?
Ah, wewe unamdai?
Wewe si ndio umenitoa kule Mkuki tuje tuchukue hela hapa na mimi nikakwambia kuna mtu namdai. Sasa kinachokufanya sasa hizi unasema nini?
Wewe si wewe connection tu.
Basi dada yangu samahani. Katika ile deni letu ambalo tunadaiana, mimi nakuruhusu wewe nenda, mimi bwana nitamalizana naye.
Vipi nimefuata pesa hapa, nimefuata pesa. Mimi mwenzangu huyu ananidai, nashindwa hata kula, kulala, kupumua kwa sababu ya deni. Kwa hiyo nilichokifuata hapa ni pesa yangu ili nimlipe muhusika, niishane naye nikapumue kwa amani.
Ha.
Mimi bwana katika ile deni ambalo huyu ananidai, nitamalizana na wewe, mwache huyu aende.
Nitamalizana na wewe.
Huyu mruhusu aende. Hakuna tatizo.
Wewe mbona sikuelewi?
Bwana huyu bwana, kwa hiyo anaondoka huyu.
Huyu mwache aende.
Haya.
Kwa hiyo naenda sasa kusumbuliwa.
Eh?
Naenda sumeshaelewa?
Mbona mnashikana tena?
Sasa
Huyu si anaenda?
Huyu mwache aende, mimi na yeye tumalizane.
Anaenda.
uje nyumbani unisumbue, tutabebana. Haya kaka.
Sasa Mr. Ndaza ndugu yangu, kwani wewe dada wewe unamdai shilingi ngapi?
Eh bwana. Bwana mimi sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi dada namdai laki hizi.
200,000.
Enda nisikilize kitu kimoja. Yule dada mimi ananidai. Na ndugu yangu kwenye deni lake nilipata hela ya kumpa, ndio ile ambayo nilikupa wewe 200,000. Kwa sababu uliniletea mkwao afu uliniambia una shida ya bondi siku mbili. Ndio maana mimi nikakusaidia, lakini ile hela ilikuwa sio kwangu mimi, ilitakiwa nimpelekee yule dada. Ndio maana nikakwambia hela ipo kwenye simu. Sasa nisikilize ndugu yangu. Imadi kuondoa mzizi wa fitina, mimi kwenye ile 200,000 ambayo nilikufanyia bondi, ile hela usinipe. Yaani ile hela tumalize kule kule, tumalizane imadi yule dada mimi niwe clear na wewe yule dada usimdai. Mimi cha muhimu hapo nisikudai ile hela yako. Mimi nakurudishia mpwa wako. Ushaona? Nakurudishia mjomba wako vizuri tu ukakaa kwa sababu ndugu yangu hii dhahama mimi sina hela sasa hivi, mashuka 20 napata wapi ya kumpa yule dada?
Yaani mimi wewe uko hujajua. Yaani swala mimi kukuachia yule mtu ndio ilikuwa nitolee, yani kwamba yani si ndo mahali ile ile ndo barua ile ile. Yaani kweli niko nini?
Sasa unataka kunifanya nitolee vipi bwana? Mimi ndugu yangu na sikukusaidia kwa sababu mambo hayo bwana.
Mimi niko ndo mahali ile ile kila kitu kile.
Hamna, mimi hata kama nimeenda jela lakini sio kwa mambo kama hayo ndugu yangu. Mimi nini?
Wewe si una ugumu. Wewe si una ugumu.
Bwana Mr. Ndaza, hizo sasa dharau hizo. Ugumu nao, lakini ugumu wangu mimi sio katika mambo hayo, katika kula kula vitu vitamu nilikuwa na vikosa.
Sawa, haina.
Ugumu kwa ndugu yako wewe ndugu yangu.
Bwana, sikia nikwambie kitu kimoja. Naona mambo yashakuwa mengi. Wewe mlete tu anko wangu niondoke naye.
Basi hamna tatizo. Mimi subiri nikuletea kwako ndugu yangu.
Wewe niletee anko wangu niondoke naye. Kumbe mtu mwenyewe unadaiwa. Mimi nimekuja kukopa, nilijua una hela, kumbe mwenyewe umekopa. Mbona umelegelegea hivi? Yaani umechoka eh?
Ah, bwana anko, mimi nimechoka. Wewe tegemea mimi nikitoka huko nje na nguvu.
Umefanya nini huko kwa siku mbili hizi?
Kanifanyisha kazi zote za ndani unazozijua wewe. Nimepika, nimeosha vyombo, nimefanya usafi. Yaani kila kitu mimi, na siku nyingine siendi tena, sitaki tena mwanzo na mwisho leo.
Ah, sasa lile jambo la hajazima taa.
Kuzimaje taa?
Ah, mimi namjua yule. Si unajua katoka jela, yule katoka jela na miezi 6. Ndio maana nilikuwa nahofia hilo jambo.
Lazima taa tukaenda kulala ndio, lakini kila mtu na chumba chake. Mimi nimeenda kulala kule.
Ah, kwa hiyo kila mtu na kwake.
Ndio.
Mimi namjua sana huyo jamaa yule. Mimi ndio maana nakuweka bondi kwa sababu ya tamaa. Unajua nimekuweka bondi kwa sababu ya tamaa, sio kwamba nilikuwa napenda kuweka bondi. Umeona?
Sasa yangu wewe una ukweli unamweka mjomba wako bondi kweli jamani.
Ah, anko, mambo tusizungumzie sasa kwa sababu yao yashatokea anko, kwa sababu unajua njaa.
Na mimi ndio sitaki sasa, mwanzo na mwisho leo nimechoka. Hapo kwanza nataka niende nyumbani nikapumzike.
Hiyo alijirudia anko hilo, wewe usijali. Bondi siku moja nimekugomboa, twende nyumbani. Bwana Tori, mimi ndo nishafika. Simu yako ulikuwa unapiga unalialia bwana Ndaza, usikose bwana, ukipita katika mizunguko yako pitia nyumbani bwana, na jambo nataka nikwambie. Na kwa ufupi nimekuja, wewe ndugu yangu bwana, wewe unajua bwana. Unaona kwamba mtaani hapa kote kijiji hichi chote wanajua kabisa kwamba bwana Tori na Ndaza hivi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo nimekuja hapa kukusikiliza shida yako ndugu yangu.
Unajua bwana Ndaza bwana, haya ni maisha. Alafu maisha ni yana changamoto. Na mimi mpaka nimekuita hapa ni ujue mimi tayari nimeshakwama ni na shida ninahitaji unisaidie ndugu yangu.
Yaani una matatizo.
Ila hapa ujue ngoma ngumu yani. Yaani ngoma imeshakuwa ngumu, yani friji inagandisha.
Yaani mashimo yale ulikuwa unachimba sasa hivi hamna. Watu hawajengi. Hali ngumu. Tuendelee ndugu yangu.
Yaani kimaisha mimi tayari nimeshayumba, yani nimedanki danki.
Wewe Tori unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nawe kama mapacha. Hakuna mtu asiyejua kijiji hichi chote. Yaani mimi na wewe kama mapacha. Na wewe Tori, mambo yakishakuwa magumu kai kurudi kijijini na kujua Tori. Usifikie huko usirudi kijijini. Mimi nipo ndugu yako. Nitaulizwa mimi. Bwana hadi ndugu yako Tori arudi kijijini, wewe ulikopo wapi? Umeona eh? Kwa hiyo mambo haya yakitokea tunaambiana. Mimi nijue jinsi gani ya kukusaidia. Kwanza mniambie shida yako shida gani kwanza?
Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nachohitaji bwana ndugu yangu unisaidie Subira umchukue uishi naye kipindi hichi ambacho mimi maisha yangu yameyumba mpaka nitakapokuwa sawa hivi. Hivi.
Hilo limepita. Hilo limepita. Mimi na mjumba mkubwa ule kama unavyojua. Alafu pale yuko simu peke yake. Akija na Subira pata changamka. Yaani kuna kwa huko anaenda huku, huyu anaenda huko, nikirudi pale wanipokea kwa pamoja.
Mambo yanakuwa yanaenda hivi.
Ndaza.
Ndo mimi. Kwa hiyo usijali, cha msingi utafute kazi ya kufanya sasa, ili mradi pale usione kama kitonga. Zamani lakini.
Usijali, usijali.
Usione mbululo.
Mseleleko.
Usizeleleke. Tafuta kazi ya kufanya mchukue dada yako.
Mashimo bwana sasa hivi bwana, ndio hivyo kazi zenyewe wanapewa Japani, wa China nini.
Ndio, nyie mnakufa njaa.
Ndio hivyo.
Bwana, ulikuwa bonge. Sasa hizi umebaki kama mbao uloishika hiyo. Samani.
Unajua mashimo yenyewe urefu wake kama mistimu, unakuta shimo kama mnara ni unachimba tu.
Cha msingi ndio wewe utafute kazi tu.
Mimi kikubwa kwanza nashukuru sana bwana Ndaza kwa kunisikiliza, umeacha kazi zako mpaka umekuja hapa na umekubali kumchukua dada yangu Subira. Mimi shukrani.
Usijali ndugu yangu. Mimi na wewe mapacha bwana.
Kweli.
Usipoonekana wewe mtaani hapa nitaulizwa mimi.
Asipoonekana.
Nisipoona wewe naulizwa wewe.
Basi sawa bwana.
Toli bwana. Mwanangu Ndubwi, mimi na wewe damu damu, tulipotoka wewe mwenyewe unapajua. Mimi saizi niko Melelani. Niko Melelani saizi. Wewe leta vifaa vya kuchimbia madini hivyo. Leta first up. Umeona bwana Ndubwi? Mimi saizi niko Melelani. Na kinachotokea saizi hapa, napiga piga hizi wiki mbili tatu hizi, nikirudi tu la nakuletea hela yako. Ndubwi bwana. Amna, mimi sikuongopei. Nachokwambia ni hicho hicho kilicho. Sikuongopei ndugu yangu. Nikirudi tunakupa hela yako. Weka vizuri bwana hivyo vifaa na wewe bwana. Madini atachimbwa vipi? Amna. Vijana wananisumbua sumbua hapa vifaa na ovyo ovyo. Vikiibiwa tutakuwa tuchimbi madini. Sasa wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Siku ya kurudi mimi da nakupigia simu uje kwangu. Nakupigia simu uje kwangu uje kuchukua hela. Kwa sababu nitakuwa niko mtamu. 200,000 kitu gani bwana? Au sio? Haina noma ndugu yangu. Uzimba huyu ndo kabisa elewagi huyu. Yaani uelewi somo hata kidogo. Zimba ndugu yangu wa damu. Zimba bwana. Ulikuja nyumbani jana? Sasa utakujaje nyumbani kwangu bila appointment? Utakujaje kwa mtu bila appointment? Mimi niko Kilimanjaro saizi. Niko Kilimanjaro saizi napigwa na baridi, yani hapa nakunywa chai jikoni. Na mlija hapa nakunywa chai jikoni kwa sababu huku baridi tupu. Tatizo lako Zimba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Zimba, wewe ukimdai mtu 200,000, 300,000 basi unajuta kama unamdai mtu milioni. Muda wote kokooni Zimba. Mwanangu haina shida, nitakuletea ndizi za Bukoba. Nipe siku mbili tatu. Nipe siku mbili tatu nitakuwa nishauri da. Amna, dadangu yupo. Si umekutana naye jana ulipoenda nyumbani? Yupo yule. Sema usije nyumbani bila appointment tafadhali mwanangu Zimba. Basi sawa, haina shida ndugu yangu, usijali. Mimi na wewe haina shida. Basi poa, haina noma. Subira. Subira. Njoo, njoo, njoo hapa. Umekucha. Nachokiongea kiweke akilini na kitekeleze kama ninavyotaka. Ukienda kinyume tu kwa kakako, mimi silei mabogazi hapa. Si umeelewa eh? Mtu yeyote kuanzia sasa hivi akija hapa nyumbani akigonga pale, mwambie mimi sipo, hata kama nimekaa hapo. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
So nasema sawa, alafu ninachokwambia ukitekelezi na kutimua kweli. Mimi sina masiala kabisa. Ndaza injinia moto, Ndaza mtu mbaya sana, na roho mbaya kuliko kitu chochote unachokijua. Usipotekeleza kwa kakako ukale maboga. Si umeelewa? Mtu yeyote akija hapo mwambie mimi sipo, hata kama nimekaa hapo. Umesikia? Nitakuwasha makofi wewe. Haya.
Hey, usharudi?
Nisharudi shoga yangu. Niambie.
Shughuli yangu.
Nikupe umbea sasa wewe mjomba wako.
Mjomba wangu. Hebu nipe kwanza mshaamsha.
Huyo mjomba wako asubuhi hapo kwanza nimemsikia anaongea na simu. Halo. Nipo Uturuki na chimba madini toka lini kama mara kwanza? Toka lini wewe kama mara kwanza? Subiri. Hapo asubuhi akikata hii maana nipo Kenya. Maana si niko toka lini mjomba wako?
Anko Ndaza mimi si nimetoka nimemwacha ndani.
Asubuhi hapo nifanye teti. Subira, subira. Ah, niambie watu wakija mimi sipo. Wapi?
Mimi Anko Ndaza si nimemwacha ndani jamani.
Angalia shidongo sasa kutapeli naye mwenyewe upo.
Tapeli. Nice conservation. Ndaza tapeli eh? Wewe ndo unamjua sana Ndaza eh? Nakuuliza wewe, wewe ndo unamjua sana Ndaza? Hmm? Wewe ujue wewe utarudi kwa kakako kule kale maboga. Mimi nakuvumilia tu hapa. Usinichanganye kabisa, usinichanganye kabisa. Nitakuwasha makofi mimi mpumbavu wewe. Ndaza, Ndaza, tapeli. Nakusikilizeni tu hapo, nakusikilizeni tu muda mrefu. Nimekaa nakusikilizeni unavyopaka umbea. Na wewe unaitikia tu. Unaitikia tu, sio unakata nini? Sio kuitikia hapa. Nipe ubuyu wa leo. Nimekaa muda mrefu nakusikiliza. Nitakata kichwa cha mmoja mmoja. Mmoja mmoja nitatoa kichwa chake. Ndaza mtu mbaya sana. Yaani Ndaza atabiliki. Mnaacha kupika ndani huko, vitu vinaungua, mnapaka umbea. Si ndo manake? Ndaza na roho mbaya kupita nyinyi mnavyojua. Pumbavu. Kwenda ndani mkapike. Kwenda toka. Toka nenda ndani. Nitawavunjani. Pumbavu.
Shoga. Hizi picha saa ngapi?
Asubuhi shoga yangu.
Manake nakuona umejaa wewe tu, mimi kila nikishusha, nikipandisha, nikishusha mama. Nakuona wewe tu. Sioni hata watu zangu wengine kweli.
Asubuhi nilivyoamka tu nilikuwa nasema hizi picha leo zikilala nitakuwa na sina kwa unajua toka juzi mimi sijapost jamani.
Mpo eh?
Tupo.
Naona mmekaa hapo. Mnapanga. Haya.
Yaani huyo mjomba wako muda wote anaishi anasemwa yeye tu.
Anajishtukia.
Nasema? Kwa nini? Hivyo vikao kwani mnaongea kitu gani jamani?
Si tunaongea tu mambo yetu anko.
Mambo yenu eh? Haya sawa anko. Nawaona hapo mnayapanga. Haya.